Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Mimi naomba nichangie katika wizara hii, Ofisi ya Rais Utumishi. Kwanza niwapongeze Mheshimiwa Mkuchika kwa kazi nzuri wanayofanya, lakini pia Katibu Mkuu Mzee Ndumbaro pamoja na watumishi wote kwa kazi nzuri ngumu ambayo wanaifanya, lakini kwa kuhakikisha kwamba huduma hii ambayo Watanzania wengi wanahitaji na ambapo ndio injini nzima ya serikali wanafanya vizuri sana. Lingine ambayo ni muhimu sana, nilikuwa naomba kwa sababu ofisi ya Rais ndio ina wizara zote hizi mbili, ya utumishi pamoja na TAMISEMI, muangalie swala la watendaji, yani kada ya chini, ngazi ya kijiji na kata, watumishi wote wanaohitajika huko, muhakikishe mnatoa vibali vya kutosha ili watendaji kwa mfano wa vijiji, wa kada ya afya, wale wa sekta ya kilimo, wale wote ambao wanatakiwa ngazi ya kata na vijiji, wao ndio wawe wametosheleza badala ya kujaza huku juu. Lingine ambayo nilikuwa naomba, swala la kukaimu, ingekuwa swala hili tujitahidi kwamba swala la kukaimu pawe na kiwango maalum, kama ni miezi 3 isizidi hapo. Baada hapo mtu awe amethibitishwa ili ajiamini afanye kazi vizuri. Lakini swala lingine ni kuangalia performance. Siku hizi swala la mtu anavyoperform na utendaji wake haiendani na shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ningeomba kwamba tuendelee kuangalia katika sekta nzima ya utumishi performance ya watumishi, ili kutokana na hiyo basi wao wanapandishwa madaraja, lakini pia wao wanalipwa kutokana na performance ya kazi.
Waziri wa utumishi, waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma. Kwa kweli niseme tu kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini pamoja na kwamba mnafanya kazi nzuri, Watanzania wanaendelea kuwaombea dua pamoja na kuiombea serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iendelee kufanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa Mheshimiwa Waziri wa Utumishi. Tunatambua kwamba serikali yetu ya awamu ya tano sasa imeridhia kuwarejesha baadhi ya watendaji wale ambao wana vigezo maalum kuweza kurejea kazini. Hii ni pongezi kubwa sana kwa niaba ya watendaji wote nchi nzima, wanashukuru sana serikali yao. Lakini kuombe Mheshimiwa Waziri wa Utumishi ukumbuke kwamba miaka ya 2000 walikuwepo watendaji wa vijiji ambao walifanya kazi kwa kujitolea, ambao kabla ya tamko la mwaka 2003 watendaji hawa mwaka 2004 waziri wa utumishi aliyekuwepo wakati ule Brigedia Ngwilizi alitoa tamko la kutoa ajira kwa watendaji wa vijiji. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Utumishi uweke kumbukumbu zako vizuri sana. Wakati wa tamko lile mwaka 2004 ambao lilipelekea kuajiri watendaji wengi wa vijiji pamoja na watendaji wengi wa vijiji hususan vijiji vyangu karibu vyote vya wilaya ya Rufiji, watendaji wale hawakuwa na sifa ya kuwa na vyeti vya utumishi. Lakini mwaka 2006 tamko lililofuata liliwataka watendaji waajiriwe kwa kuwa na vyeti vya utumishi. Tukuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu iwapo leo hii tunasema kwamba watendaji wale waondolewe kazini kwa kuwa hawakuwa na vyeti, lakini vigezo vya ajira mwaka 2004 havikuwataka wao wawe na vyeti vya utumishi.
Naomba niwapongeze na hasa nimpongeze Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuendesha serikali yake vizuri, lakini wakisaidiana na makamu wa rais na mheshimiwa waziri mkuu. Kipekee kabisa nitoe pongezi kwa Mkuchika, hongereni kwa kazi nzuri sana. Lakini tuwape pongezi makatibu wao wanaowasaidia kwenye shughuli zao. Mungu awape wepesi.
Utumishi wa umma nchini kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.